Barisa 101 imezuru jimbo la Mombasa ili kujiridhisha ni jinsi gani ugatuzi unafanya kazi katika wodi 30 zinazopatikana katika jimbo hili. Guu mosi, guu pili, guu bandika, guu bandua. Tumejipata katika wadi ya Mjambere. Wenyewe wanasema iko mbele mbele. Mjambere ni moja ya wadi 7 zinazopatikana kwenye eneo bunge la Kisauni. Wadi hii imeachwa nyuma kimaendeleo kwenye miaka 13 ya ugatuzi, ila kwa sasa imepata ari mpya kwa nguvu kazi ya Mheshimiwa Amrya Juma Boy. Wakili huyu ametumia maarifa na nguvu jamii, na sasa kwa mara ya kwanza Mjambere itakuwa mbele kwa hospitali ya level 3 itakayojengwa eneo la Kadongo. Ni hospitali ambayo itakuwa na sehemu ya kina mama kujifungulia, wodi ya watoto, wodi ya waume na kina mama.
Na kazi tuko sawa. Tulianza tarehe 5 ya Feb mwaka huu na tunatarajia kukamilisha tarehe 5 ya Novemba mwaka huu pia.
Oh, wow.
Sasa hiyo tarehe 5 ndo tutafanya opening ceremony hapa.
Nishukuru pia wanamjambere kwa kutuamini tuliposema kwamba kazi tutaitenda na tena bado.
Hii naona ni tano tena.
Tuna tena bado.
Na bado.
Tunaazimia pia kupata mengi zaidi, tunaazimia kupata social hall kama ulivyotangulia kusema Mjambere iko green, iko marginalized.
Uongozi wa wakfu wa Amrya unaipa nguvu jamii kwa kutoa mafunzo ya upambe ili dada zetu nao wasiachwe nyuma katika juhudi za kuboresha maisha yao kwa kujipatia kipato.
Namwambia mheshimiwa alete more and more hizo foundations zaidi na zaidi za kusaidia girl child.
Kama ambavyo kwamba mimi nime benefit, naomba aendelee zaidi, huu mradi usiishie hapa, aendelee wasichana wengine nao pia waje wafaidike kama nilivyofaidika mimi.
Waliposema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza, hapa Mjambere imesadikika.
Twamshukuru sana Mheshimiwa Amrya kwa kutuletea hospitali level 3 ndani ya Kadongo. Sisi mimi kama mkazi wa Mjambere tunasema Mama Viva uko juu, Mheshimiwa Amrya 10 bila breki mama.
Kwa sababu Amrya hana ugoigoi, bali ni boi wa kweli.